SAVP TV, pamoja katika ukweli.
Mtazamaji wa SAVP TV, siku hii ya leo nimefika hapa jijini Arusha katika ukumbi wa mikutano wa AICC ambapo unafanyika mkutano mkuu wa 28 wa wanahisa kutoka benki ya CRDB. Na mkutano huu una kauli mbiu inayosema mageuzi thabiti. Hiyo ndio kauli mbiu inayotumika katika mkutano huu mkuu wa 28 mwaka wa 2023 iliyoandaliwa na benki ya CRDB. Na mgeni rasmi katika mkutano huu ni Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Isdor Mpango. Lakini pia mkutano huu umehudhuriwa na wageni mbalimbali akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini pia mbunge wa Arusha mjini, wanahisa mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi yetu ya Tanzania. Na kupitia benki ya CRDB imeweza kufanikisha mambo mengi na mazuri kwa ajili ya jamii yetu, ikiwemo kufanikisha kuongeza madarasa kwenye shule mbalimbali hapa jijini Arusha, lakini pia kutoa pikipiki kwa jeshi la polisi kwa ajili ya kuweza kuimarisha ulinzi na usalama ndani ya nchi yetu, lakini pia ndani ya jiji la Arusha. Hayo ndio mambo mazuri ambayo yanafanywa na benki ya CRDB kupitia mkutano huu mkubwa wa 28 wa mwaka 2023 wa wanahisa. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi CRDB Ali Lai ameeleza namna wanavyojivunia kutoa gawio kubwa na la kihistoria kwa serikali na kuahidi kufanya kazi kwa bidii ili kuzidi kuboresha gawio hilo. Hata hivyo, ameeleza namna wanavyojitahidi kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa hisa kwa kuwa bado idadi kubwa ya watu hawatambui umuhimu wake.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, awali ya yote naomba kuchukua nafasi hii kwa moyo mkunjufu kabisa kukukaribisha kwenye semina hii. Niungane na mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB kukushukuru sana wewe binafsi kwa kukubali mwaliko wetu na kuja kuungana nasi katika semina hii mahususi kwa ajili ya wanahisa na wadau wengine wa benki ya CRDB. Benki imejiwekea sera sharti la kutenga angalau asilimia 35, minimum of 35% ya faida yake baada ya kodi kutoa gawio kwa wanahisa wake. Mathalan, kwa mwaka wa fedha 2021 benki ililipa gawio la shilingi 36 kwa kila hisa. Kiasi hicho kilikuwa sawa na ongezeko la asilimia 64 ukilinganisha na shilingi 22 zilizolipwa mwaka wa fedha wa 2021. Serikali na taasisi zake zilipokea jumla ya gawio la shilingi bilioni 36. Mheshimiwa Makamu wa Rais, benki ya CRDB tunajivunia kuweza kutoa gawio hilo kubwa na la kihistoria kwa serikali yetu, kwani tunajua zitachangia kutunisha mfuko wa taifa na kuliwezesha serikali yetu kuboresha harakati za maendeleo ya nchi yetu. Napenda kukuahidi Mheshimiwa Makamu wa Rais kuwa tutaendelea kufanya kazi kwa bidii ili tuzalishe zaidi na hivyo kufanya gawio letu kwa wanahisa na serikali kuwa endelevu na kuendelea kuwa nono zaidi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kuhamasisha umma wa Watanzania kujenga tabia ya kuwekeza kwenye hisa, hususan hisa za benki ya CRDB. Ukweli ni kuwa bado kama taifa tuna mwamko mdogo sana inapokuja swala la hisa na uwekezaji. Bado wananchi wengi hawaamini katika rasilimali hisa kuliko rasilimali nyingine kama nyumba, magari na hata mashamba, rasilimali ambazo hupungua thamani kirahisi au kuathiriwa na majanga asili kama moto, mvua na mafuriko. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kuhamasisha umma wa Tanzania kuweza kuelewa uwekezaji katika hisa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, yapo mambo mengi yanayopeleka jambo hili, lakini jambo kubwa ambalo angalau lipo dhahiri ni ufahamu mdogo juu ya masuala ya hisa na uwekezaji kwenye soko la hisa. Pamoja na juhudi zinazofanyika, bado tuko nyuma kama taifa kwenye eneo hili. Pendekezo letu ni kuwa tuna haja kuongeza kwenye mitaala yetu masuala haya ya hisa na soko la hisa ili vijana wetu Wapate ufahamu wakiwa bado wadogo. Hii itabadilisha mtazamo wao kuhusu masuala hayo, jambo ambalo italeta fikra chanya kwenye uwekezaji. Na nashukuru sana leo waziri wetu elimu yuko hapa, Profesa Mkenda, nadhani atalichukua hilo ili mitaala yetu iweze kutazama mambo ya hisa kwa watoto wetu na vijana wetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nihitimishe kwa kuipongeza serikali kwa kuendelea kuweka mazingira rafiki ya biashara ili kuongeza tija kwa wafanyabiashara na kuimarisha huduma kwa wananchi, hivyo kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa letu. Ni kuahidi kuwa benki yetu ya CRDB itaendelea kuunga mkono juhudi hizo kwa kutoa huduma bora na bunifu zinazoendana na mahitaji halisi katika soko. Mwisho kabisa, nirudie tena nichukue nafasi hii kukushukuru kwa dhati ya nafsi yangu kwa kuja kwenye semina yetu. Mungu ibariki benki ya CRDB, Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mgeni rasmi katika mkutano huo, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais, ameipongeza CRDB kwa kuandaa semina kwa wanahisa wake ili kuweza kujifunza uwekezaji katika masoko ya mitaji na kueleza namna wastani wa mikopo chechefu ilivyopungua.
Wigo mpana wa kisekta, lakini pia deni himilivu, na kwamba mwelekeo wetu kiuchumi, kitaasisi, kibajeti ni mzuri na wenye matumaini. Na haya yote maana yake ni kuwa hisa zenu ziko salama na thamani yake itaendelea kuongezeka, na hivyo tuna fursa ya kuendelea kuwekeza zaidi. Waheshimiwa viongozi, ndugu wanahisa na wageni waalikwa, mafanikio haya pamoja na mambo mengine yanatokana na kuongezeka kwa ushiriki wa sekta ya fedha na sekta binafsi kwenye shughuli za uwekezaji na biashara. Kwa hiyo napenda kuwahakikishia kuwa serikali itaendelea kuboresha na kuweka mazingira rafiki kwa sekta ya fedha na sekta binafsi kwa ujumla ili kuongeza uwekezaji na kuchochea ukuaji wa pato la taifa. Sasa nimepewa taarifa kuwa benki ya CRDB imeanza mkakati mpya wa biashara wa muda wa kati wa mwaka 2023 mpaka mwaka 2027 na lengo likiwa ni mageuzi thabiti. Na hii ni baada ya mkakati ule wa mwanzo wa miaka mitano ambao ulikamilika Disemba 2022. Ninawapongeza kwa mafanikio yaliyofikiwa na benki kwa kipindi cha miaka mitano iliyopita, ambapo kama tulivyoambiwa bei ya hisa imeongezeka kutoka shilingi 145 mwaka 2018 mpaka shilingi 440 mwishoni mwa mwaka 2022. Na ninaamini mwelekeo huu, kesho wanahisa wote tutakuwa na tabasamu kubwa zaidi pale ambapo Dr. Ali Lai, mwenyekiti wa bodi, atakuwa akiwasilisha pendekezo la gawio kwa hisa kwa mwaka huu. Ndugu wanahisa na wageni waalikwa, pamoja na mafanikio haya, bado yako maeneo ambayo yanapaswa kuzingatiwa ili kuwe na uhakika zaidi na uwekezaji katika benki zetu za biashara. Kwa hiyo napenda kushauri mambo machache tu kama ifuatavyo. Kwanza, benki za biashara yafaa ziendelee kuhakikisha zinazingatia ufanisi katika utendaji, ikiwemo kupunguza gharama za uendeshaji na kuongeza matumizi ya tehama. Lakini pili ni kuongeza juhudi katika kupunguza mikopo chechefu. Nimesema hapo nyuma kwamba wastani sasa tumerudi kwenye 5%, lakini ni muhimu management za mabenki yote zihakikishe hakuna mikopo chechefu mipya, lakini tuzingatie ukomo wa 5% ambao umewekwa na Benki Kuu ya Tanzania. Jambo la tatu, pamoja na kwamba maendeleo ya kidijitali yamesaidia Kuwajumuisha watu wengi zaidi katika sekta ya fedha, bado kuna changamoto mbalimbali ambazo hatuna budi kuzitafutia ufumbuzi. Kwa mfano, bado baadhi ya Watanzania na hasa waishio vijijini hawajafikiwa au hawatumii kabisa huduma za fedha. Ni asilimia 8.6 tu ya wananchi wanaoishi vijijini wanapata huduma za benki kwa sasa. Na changamoto nyingine ni masharti magumu na riba kubwa za mikopo ambazo ni kikwazo kwa walio wengi kuweza kunufaika na mikopo. Najua tumeanza vizuri katika sekta ya kilimo cha mazao na kilimo biashara, ambapo sasa baadhi ya mabenki yanakopesha kwa riba ya asilimia 9, ingawa mimi binafsi naamini inawezekana zikashuka zaidi. Lakini nawaomba mabenki yaone pia uwezekano wa kufanya hivyo kwa sekta nyingine ikiwemo za wachimbaji wadogo wa madini, lakini pia wafugaji wa samaki, wa ng'ombe, mbuzi, kuku, nyuki na kadhalika, na pia wavuvi. Lakini jambo lingine, napenda niwasihi muendelee kubuni madirisha maalum ya mikopo kwa vijana na wanawake ambao ni sehemu kubwa ya nguvu kazi ya taifa, lakini bado huchukuliwa kuwa ni soko gumu kwa huduma za fedha. Nawaomba muweke mkakati wa namna ya kulifikia soko hilo kubwa. Naamini tukiwafikia hawa, nchi yetu itapiga hatua kubwa kiuchumi, maana hivi sasa Tanzania ni nchi ya 114 kati ya nchi 195 duniani katika uwezeshaji wa business startups, kilinganisha na Kenya ambayo ni ya 62, Rwanda ni ya 84. Utafiti wa startup Blinks Global Startup Ecosystem Index ya mwaka 2022 unaonesha kwamba mwaka 2022 jiji la Dar es Salaam lilikuwa la 583 kati ya majiji 1000 duniani yenye mazingira wezeshi kwa business startups, ikilinganishwa na jirani yetu jiji la Nairobi kule Kenya ambalo lilikuwa katika kundi la majiji 162 bora. Riba kubwa na mahitaji ya dhamana zisizohamishika yalichangia kuwa na alama duni. Kwa hiyo ninatoa wito kwa taasisi za fedha kutafuta namna ya kuboresha viashiria hivi. Waheshimiwa viongozi na ndugu wanahisa na wageni waalikwa, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza Benki ya CRDB kupitia kwa taasisi yenu ya CRDB Bank Foundation kwa ubunifu wenu wenye manufaa makubwa na tija kwa taifa kupitia programu ya Imbeju ambayo ilizinduliwa na Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa Mbunge katika semina yenu ya uwekezaji. Nimefurahia msisitizo mlioweka kukuza biashara changa na kuwaalika vijana wenye biashara changa za kibunifu, yani startups, pamoja na wanawake katika semina hii. Napenda pia kuzipongeza startups ambazo nimezitembelea kabla ya kuingia hapa ukumbini. Kwa kweli nimeshuhudia ubunifu mkubwa sana wa vijana wetu. Kwa kweli napenda niseme wazi kwamba chini ya uongozi wako Mwenyekiti Dr. Ali Lai, lakini pia kijana mahiri mkurugenzi mtendaji Abdul Majid, benki yetu imefanya miujiza and you have made us proud. Waheshimiwa viongozi, ndugu wanahisa, wageni waalikwa, ninapenda sasa kuhitimisha hotuba yangu kwa kutoa wito kwa Benki ya CRDB, sekta binafsi na wadau wengine wa maendeleo kuendelea kuiunga mkono serikali katika jitihada za kukuza uchumi kwa manufaa ya taifa kwa ujumla. Lakini pia nitoe wito kwa wanahisa na wateja wenzangu kuendelea kuiamini na kuwekeza zaidi katika hisa za benki yetu ya CRDB na katika benki nyingine za Kitanzania ili kwa pamoja tushirikiane kuboresha huduma za jamii na kuleta maendeleo katika nchi yetu. Ninakubaliana kabisa na wazo ambalo limetolewa na mwenyekiti kwamba hebu tuangalie uwezekano wa kuingiza swala la elimu kuhusu hisa kuwa kwenye mitaala ya elimu yetu. Mwisho, napenda kuwatakia semina njema mpaka hapo kesho mtakapojadili masuala mbalimbali ya utendaji wa benki katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Vile vile ninawatakia kila laheri mtakaporejea nyumbani mara baada ya kumaliza mkutano huu. Lakini ninawashawishi muongeze siku kidogo kutembelea vivutio vya utalii vilivyopo hapa Arusha. Na baada ya kusema haya, sasa ninayo heshima kutamka kuwa semina ya wanahisa wa benki ya CRDB mwaka 2023 imefunguliwa rasmi.
Dorcas Naftal, SAVP TV Habari, Arusha.
SAVP TV, pamoja katika ukweli.